Kwa majina naitwa Anyidike Ruben Kasumuni. Shida ile ambayo ilikuwepo ni mtoto kutoka hapa kutembea kwa mguu hadi kwenda Kapalala kwenda kusoma. Binti alikuwa anapata ujauzito kwa sababu vishawishi vilikuwa vingi, mtoto kutembea kutoka hapa kwenda shuleni Kapalala. Katikati hapo ni polini, unakuta mtoto anapata vishawishi hawa wa boda boda, mtoto anajiingiza humo akaenda nani shuleni kapata lifti tu. Lifti ndio inamsababishia mtoto anapata hata mimba.
Naitwa Jafeti Mwakiabara, ni mwananchi wa kijiji cha Udinde. Ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu muda mrefu tulikuwa tuna shule, tulikuwa tuna watoto tulikuwa tunawapeleka Kapalala. Asilimia kubwa watoto walikuwa hawezi, wengi walikuwa wanatoroka, hawezi kuhitimu. Lakini kuwepo kwa shule hapa, tunaenda kuzalisha kizazi ambacho kitakuwa ni cha watoto wasomi ambao watapata elimu. Tunaishukuru serikali kwa kutuunga mkono kwa sababu tulianza kama tunaanza madarasa mawili, lakini serikali ikaona kwa muono wa mbali sana mpaka ikafikisha kuona haya majengo. Sisi tunaishukuru serikali.
Shule hii inajulikana kwa jina la Philipo Mulugo, jina pendekezo ambalo limependekezwa na wenyeji wa eneo husika. Iliyopo katika kata ya Udinde, ilianza kujengwa kwa nguvu za wananchi, ambapo madarasa mawili pamoja na ofisi vimejengwa na baadaye halmashauri iliunga mkono nguvu za wananchi kwa kufanya upauaji na kufunga grili za milango na madirisha. Nafikiri ni jengo hili ambalo unaliona mbele yako na linaendelea, lipo katika programu za kuendelea kuendelezwa ili iweze kufanana na mengine. Serikali kupitia mpango wa SEQUIP Tanzania ilileta fedha za kuendeleza ujenzi. Tarehe 28 mwezi wa 12 2021 tulipokea jumla ya shilingi milioni 470 ziliingia katika akaunti ya shule ya sekondari Kapalala. Ujenzi huu ulilenga madarasa 8, maabara 4, chumba kimoja cha ICT, jengo la utawala, maktaba na matundu 20 ya vyoo, ikiwa na maana 10 kwa wavulana na 10 kwa wasichana. Ujenzi rasmi ulianza tarehe 12 mwezi wa 3 2022 na tunaendelea na ujenzi mpaka sasa. Katika utekelezaji wa mradi huu, wananchi walichangia nguvu zao kwa kufanya yafuatayo: kukusanya mawe na kupakia yenye thamani ya shilingi milioni 2,560,000, mchanga 825,000, kokoto milioni 1, kuchimba msingi 600,000, ujenzi wa boma la madarasa mawili na ofisi milioni 14,944,900 ambalo ndio hili hapa tunaliona. Eneo wametoa eneo la ekari 100, kununua tofali 680,000, kuvuta maji kutoka chanzo hadi hapa eneo la mradi ni shilingi 403,500. Jumla ya thamani ya nguvu za wananchi mpaka sasa ni shilingi milioni 21,613,400. Halmashauri ilitoa fedha kiasi cha shilingi milioni 11 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jengo hili ambalo wananchi walishia katika renta kumalizia mpaka kufikia katika hatua hiyo. Kwa shughuli zetu hizo zisema ambazo ni kupaua pamoja na kufunga hizo grill, na tulifanya hivyo ili tuweze kulitumia wakati wa ujenzi kama store. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Kutwa Philipo Mulugo umeanza kujengwa Machi 12, 2022 ambapo hadi sasa ujenzi umefikia asilimia 95. Hatua inayoendelea ni ufungaji wa milango, utengenezaji wa madirisha ya aluminium, ufungaji wa gypsum kwa baadhi ya majengo, kupaka rangi vyumba vichache vilivyosalia na utengenezaji wa madawati kwa ajili ya mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2023, ambapo jumla ya madawati 400 yanaendelea kutengenezwa ifikapo mwanzoni mwa mwezi Disemba 2022 yatakuwa yamekamilika. Aidha, mchakato wa kupata usajili kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia umeanza, na hivi wadhibiti ubora wako mbioni kuja kuweza kuikagua kwa ajili ya kuendelea na mchakato. Malengo ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo ya mradi ni kupunguza umbali wa watoto wa Udinde ambao kwa sasa wanasoma Kapalala sekondari. Nafikiri kuna shule moja tumepita kule juu. Yeah. Pia itawapunguzia wazazi gharama ya kuwapangishia nyumba, kitu ambacho uangalizi wao unakuwa ni mgumu, maana watoto wadogo wanapelekwa kwanza kujitegemea kule. Yeah. Kwa upande wa wanafunzi wakiwa shule, mradi huu una malengo yafuatayo: kujenga mazingira rafiki na wezeshi kwa wanafunzi, kupunguza utoro kwa wanafunzi kwa Kwani mradi umepunguza umbali wa wanafunzi kutembea. Shule yetu ya Kapalala, ukitaka kuangalia katika takwimu zako, unaonyesha kwamba ndio shule ambayo inaweza kaongoza katika halmashauri kwa drop down. Lakini drop out ya watoto. Lakini tunafikiri kwamba umbali wa kutoka hapa kwenda kule unaweza kuwa ni chanzo, lakini pile pile vile vile kutoka Ngwala kuja pale wapi? Kuja pale Kapalala.
Kapalala.
Yeah, kwa hiyo mradi huu unalenga kupunguza hicho kitu. Lakini matumizi ya teknolojia ya ICT itasaidia kuongeza ari ya kusoma na kuibua vipawa vya ubunifu, hivyo kuifikia sera ya Tanzania ya viwanda. Kwa sababu ni shule pekee katika halmashauri yetu ya Songwe ambayo itakuwa na facilities za ICT.
ICT.
Kwa hiyo watoto watapata nafasi ya kujifunza TEHAMA hapa. Halmashauri ya wilaya ya Songwe pamoja na wananchi wanatoa shukrani kubwa kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha ujenzi wa shule kwa kutoa kiasi hicho cha fedha kilichoboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia kwa wananchi wa kata ya Udinde.
Mimi ni mganga mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti tu wa hii timu. Lakini katibu tawala wa mkoa yeye tuko naye, yuko na timu nyingine ambayo imeanzia upande mwingine. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa kazi yote ambayo imefanyika kama ulivyosema kwamba hapa tulipofika ni kutokana na kujitoa kwa wananchi ambao kupitia kamati yao ya usimamizi wa ujenzi. Ziara yetu inalenga kwanza kuangalia hatua, lakini pili kusikiliza changamoto. Hilo ndilo la muhimu sana. Kwa hiyo baadhi mmeshazisema kwenye taarifa, mambo ya mifumo na nini na nini.